إنما الأعمال بالنيات.
Nyanja na sehemu nyingine ambayo ndani yake inatekelezwa shafaa ni majal ya ndoa. Katika ndoa hutokea mambo mengi sana baina ya wanandoa, mume na mke. Hutokea husuma, hutokea nizaa, hutokea mvutano kwa sababu moja au nyingine. Kisha inatokea sababu Allah akakuletea fursa ya kutekeleza shafaa. Mmoja katika wale wanandoa akujie, au kwa namna yoyote uje ujue ile khisam iliyoko baina zawjain, ikawa fursa imesimama mbele yako ya kutekeleza ishfa'u tujaru. Je, utaitekeleza fursa hii au utaitupilia mbali? Ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Abdullah ibn Abbas fima rawahu al-Bukhari radhiyallahu anhuma, wal-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi Abu Abdullah fi sahihi, asema Abdullah ibn Abbas, kaanni anzuru ila Mughith. Wakati Ibn Abbas akitoa hikaya ya maneno haya, awaelezea Waislamu wanafunzi wake na masahaba wengine, awaambia hivi sasa ni kama ambaye namuangalia namuona mbele yangu Mughith. Mughith ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa abdan min al-abid. Wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mtumwa. Asema kaanni anzuru ila Mughithin yuwalia khalfa Barira, huku yuwatembea nyuma ya mwanamke aitwa Barira, walihiyatuhu tasilu bidumu, mpaka madevu yake yametota machozi. Mapenzi hayo. Wewe kama wajifanya wajidai kwamba wapenda ninio mkeo, basi kulikuwa na watu wapenda wake zao kiasi hiki. Hadi zaujatu Barira, si mwanamke tu hivi, zaujatu alikuwa yuwampenda ajabu. Sasa siku hiyo Ibn Abbas na masahaba wakamuona yuwatembea Mughith, yuwatembea yuko nyuma ya Barira, Barira yuko mbele yuenda, yeye yuko nyuma yake, wa huwa yabki, machozi kabisa, mpaka madevu yake yametota machozi. Ibn Abbas yuwasema radhiallahu anhu, kaanni anzuru ila Mughith, kama ambaye namuona mbele yangu ile hali aliyokuwa Mughith ya kusikitisha. Wakapita mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia Abu Abdullah ibn Abbas, amu Nabii sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ala tahjab min hubbi Mughithin bariratan, wewe huoni ajabu ya haya mapenzi ya Mughith, namna anavyompenda Barira, mapenzi ajabu kabisa, mpaka jamaa yualia. Sasa kuna kisa gani hapa mpaka Mughith akawa yualia yuko nyuma ya Barira? Kisa kilichotokea ni kwamba wote wawili walikuwa ni watumwa. Mughith ni mtumwa abd, na Barira mkewe ni ama, pia alikuwa ni mtumwa. Wote wawili ni watumwa. Sasa ikatokea kwamba Aisha radhiallahu anha akamwacha huru Barira, fasarat maula liman? Li Aisha, akawa maula li Aisha. Sasa katika sheria za utumwa wakati ule ni kwamba wakati kulipokuwa na utumwa na masala kama haya, ilikuwa mwanamke mtumwa akiwa katika ndoa na mumewe, akiwachwa huru yule mke, infasakha nikah, ile nikah baina yao inavunjika pale pale, anakuwa si mkewe tena yule mume aliyemuoa. Si kama tunaelewa maneno haya. Sasa ilipovunjika ile ndoa, ndipo Barira akaachana naye yule bwana, akamwambia mimi nenda zangu, kwa heri, nenda zangu, mimi nishawachwa huru na Aisha, wewe utabaki peke yako mtumwa. Ah, wewe lakini mke wangu tumeoana. Lakini tumeoana, lakini mimi leo kwa huku kuachwa huru ndoa ishavunjika. Hii ndiyo sheria. Sasa akawa yuamrai Mughith mumewe, amwambia kwa hasani yako na kuomba usiniwache, kwa yuamlilia, amwambia hakuna, mimi nenda zangu. Yuampenda ajabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hali hii akamwambia Al-Abbas, amwambia ala ta'jab min hubbi Mughithin Barira, wewe huoni ajabu ya haya mapenzi ya Mughith, namna anavyompenda Barira mpaka yuatembea nyuma yake yuwalia.
Yomlilia, amwambia rudi rudi, yule bibi hata hayuko, hataki tena story yake kwisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hii ni fursa ya shafaa, akamfuata Barira, akamwambia Barira, ala turajiina, ala rajatihi, je, waonaje lau utamrudia Mughith, urudi kwake uwe mkewe. Barira akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, atamuruni, je, haya maneno unayoniambia ni amri wanipa kwamba itakuwa sina budi lazima nitekeleze? Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara, sina tena khiyar min amri. Kwa hivyo amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, atamuruni ya Rasulullah, hii ni amri uniamrisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innama ana ashfa. Katika riwaya innama ana shafi. La, hii si amri, mimi natekeleza shafaa, mimi namuombea shafaa Mughith. Hii hali niliyomuona nayo ni hali ya kusikitisha. Barira kama sasa alipojua kwamba hii ni shafaa, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hajata li fihi, sina haja naye. Tuko pamoja Tariq? Sasa wewe ukiwa katika hali kama hiyo ungefanyaje? Mpaka Mtume amekuombea shafaa na bado haijakuwa, utafanyaje? Hii ndio hali ya ikhwan kana inda Mughith. Na hadithi hii inatufundisha mambo mengi sana ikhwan, na jumla ya mambo tunaosoma katika hadithi hii ni shafaatu nabii sallallahu alaihi wasallam fi babin min abwabi alkhair, ala wa huwa alkhusuma baina azawjain, alfiraq baina zawjain. Hapa pametokea mfarakano baina mume na mke, watu wameachana. Barira ashatoka katika ndoa, ametoka automatic, hana haja ya mtu kumwambia sasa ndoa yako imemalizika. Siku alipoachwa huru, ile ile dakika ndoa yake ishakwisha. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam akamfuata Barira akamwombea shafaa Mughith radhiyallahu anhu, lakini pamoja na hivyo ikawa Barira akasimama na haki yake ya kwamba yeye ana uhuru wa kubakia na Mughith akiwa ataka kubakia, lakini siku alipopata fursa ya kujitoa katika ndoa akaona hii ni fursa ya kuelekea katika kuendelea na maisha yake mbele.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.